Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi ibadan futana talaqu ad-dunya wa khafu al-fitana nadharu fiha falamma alimu annaha laysat lihayyi watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'malu fiha sufuna. Alhamdulillah assalamu abdihi istafa wa ala khairi nabihi istafa amunazil alayhi min rabbih laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Ilahi la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala mubtalan illa afaita wala asiran illa yassarta wala hajatan min hawaiji dunya wal akhirah illa qadaytaha ya arhamar rahimin. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir wa hawwin alayna kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Ya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hal ataka hadithu dhayfi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun. Sadaqa Allahu al-azim. Sada ulama, jana tulizungumziana kuwa hakika ya wacha Mungu watakuwa fi jannatin wa uyun, watakuwa fi basatin, katika mabustani ambayo tukapambanua tukasema mabustani ya mizabibu, mabustani ya tende, mabustani aina tofauti. Kisha tukasema walifanya haya, walipata haya kwa sababu kuna kazi kubwa walifanya katika dunia. Wabil ashari hum yastaghfirun, kwa sababu walikuwa wana ada usiku, walikuwa wanalala muda mchache sana. Kanu qalilan min al-laili ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun, muda wao mchache sana wa kulala, lakini muda wao mwingi sana wa kuleta istighfari, time za kula daku. Na jana tukaeleza sauti ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazozipenda. Moja ni sauti ya istighfar na moja sauti ya kusoma Qur'ani. Tumsalini Mtume Muhammad. Kisha tukataja wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun, tukaeleza masala ya riziki, tukaeleza riziki vipi inapatikana. Tukasema katika njia moja ya riziki kuwa nyepesi ni kusimama sala za usiku. Kisha tukaeleza riziki njia ya pili uweze kufanikiwa, yakini yako, imani yako, lazima ujue kazi yako sio inaokupa, bali kazi ni sababu, lakini mpaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha tukaeleza Allah anaweza kuruzuku, si lazima kuwe na sababu, bighairi sabab pia anaweza akakupa riziki, kama Bibi Maryam alivyoruzukiwa mtoto bila kuwa na mume. Sijui tumeelewana? Hii ndiyo falsafa ya riziki. Leo aya tulizofika jana, hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim almukramin. Hal ataka ayuha rasul, je, imekujilia ewe mtume hadithu dhuyufa Ibrahim alayhi salam min almalaika, hadithi ya Ibrahimu aliojiwa na malaika alladhina akramahum, ambao yeye aliwakirimu. Malaika tunavyojua wameumbwa na nini? Na nuru. Na majini wameumbwa na nini? Na mvuke wa moto. Na binadamu na yeye kaumbwa na nini? Kaumbwa na nini? Udongo. Malaika wana uwezo mkubwa sana, kama vile walivyokuwa wamejaliwa majini, na wao wana uwezo kujishabihisha na kiumbe chochote. Ndio maana malaika huwaona majini na majini huwaona nani? Malaika wanaweza kupigana vita na majini, lakini sisi hatuwezi kupigana vita na nani? Sababu kubwa, huwezi kupigana vita na mtu ambaye humuoni wewe.
Sijui tumeelewana? Hii ndio inaonyesha kuwa sisi kila wakati tunatakiwa tuwe na malaika ili tuwe tunapata ulinzi kutoka kwa Allah Subhana. Ukiwa utatema mate upande wa kulia, malaika wanakimbia. Lakini ukiwa utatema mate upande wa kushoto, shetani ndo atakirihika. Yote mafundisho kayatoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, sayyidina wa habibna wa maulana wa qurrata ayunina Muhammad tibbil qulub. Ukimtaja Mtume unapata kama kuna kidonda kinaziba, kama una dhiki inafunguka. Mtaje tu Mtume. Ndo akasema albakhilu man dhukirtu indahu wa lam yusalli alayhi, bakhili yule ambaye atakasikia mmetajwa na asinisalie. Allahu akbar. Kwa hiyo Mtume katueleza mambo haya. Kwa hiyo sasa wakaja malaika, lakini malaika wana tofauti kidogo na binadamu. Malaika hawazai, majini wanazaa. Majini wako wanaume na wanawake, lakini malaika si wanawake si wanaume. Majini hula chakula arrauthu walidham, wanakula kinyesi cha wanyama pamoja na mifupa. Ndio maana katika kustanji tumeambiwa tusitambe kwa kutumia nini? Mifupa, sababu ni chakula cha nani? Cha majini. Lakini malaika wao la yakuluna wala yashrabuna, hawali wala hawanywi, lakini kufa wanakufa. Tumsaleni Mtume. Idh dakhalu alayhi faqalu salama, wakaja kwa Ibrahim, hina dakhalu alayhi faqalu lahu salaman, wakaambia salamu alaikum. Qala Ibrahim ruddan alayhim salama, Sayyidina Ibrahim akarudisha ile salamu. Waqala fi nafsihi haulai qaumun munkarun, yani qaumun munkarun la na'rifuhum, hatuwajui hawa, mbona watu wamekuja. Lakini kumkirimu mtu sio lazima uwe unamjua. Ndio tunafundishwa somo katika aya hii ya 26 katika suratu Dhariyat. Faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin famala ila ahlihi khafiya. Sayyidina Ibrahim akatoka kificho ficho, kisha wakaribisha wageni. Alivyokaribisha, faragha ila ahlihi, akaondoka kwa siri, akaelekea kwa watu wa nyumbani kwake. Akamlenga kwa mbali, akatizama kuna mnyama gani mbuzi aliyokuwa kanona hapa. Fajaa bi'ijlin samin, akaja na ndama mnono, akamchinja kisha akamchoma. Hapa tushawahi kula nyama ya mbuzi iliyochomwa. Kuna sehemu moja Arusha kanaitwa Mrombo. Hiyo sehemu hiyo ndo unapata zile nyama zilo nini, zilochomwa za mbuzi, unachagua ikiwa kipaja sijui kinini, mbavu. Ukienda pale unasikia harufu ya mbuzi tu. Basi mfano wa nyama ile ndo ikaletwa kwa hawa malaika. Tumsailieni Mtume. Kuna watu sasa matumbo wanauma mbuzi hiyo. Faqarrabahu ilaihim qala ala taakuluna, mbuzi alonona ikawa yuko vizuri kabisa, akawasogezea kisha akaweka mbele yao na wakawakaribisha kwa upole kwa kusema ala taakuluna, simle nyama iko mbele yenu, ye hajui. Faqarraba al-ijla ilaihim, akawasogezea ule ndama mbele yao. Wa khatabahum birifqin, akawaambia kwa upole, ala taakuluna ma quddima lakum min ta'am, hamuli hichi chakula mlokuwa mmeletewa mbele. Wale jamaa wakawa hawali wala hawasemi lolote. Hapa mtu kidogo itakuwa na wasiwasi. Fa awjasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Falamma lam yakul, alivyoona wale hawali, azmara fi nafsihi alkhawfu minhum fafatanu la. Sayyidina Ibrahim sasa moyo wake ukaona kwenda mbio, hapa si salama. Na malaika kwa sababu wanaelewa, wakawashamfahamu kuwa huyu hana raha tena. Faqalu mutmainnina iyah, pale pale malaika wakamwambia kwa kumtuliza, la takhaf, siogope, inna rusulun min indillah, sisi ni wajumbe tunatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa akhbaruhu bima yassarahu, wakampa habari kwa kile ambacho Cha kumfurahisha. Ibrahim alikuwa na umri zaidi ya miaka 70 lakini hajapata mtoto. Sijui tumeelewana? Sasa wakamwambia annahu yuladu lahu ghulaman lahu ilmun kathir. Walipomwambia kisha wakamwambia sisi hatuli chakula chako sababu malaika hatuli, lakini tunakwambia utapata mtoto atakuwa ni genius, ana akili mingi. Mtoto huyu kama alivyozaliwa Saidina Isa. Isa alizaliwa vipi? Bila baba, au sio? Na alivyozaliwa Yahya, Yahya alizaliwa vipi? Kazaliwa baba na mama, lakini hawawezi kugusana, washakuwa watu wazima. Na huyu vile vile keshakuwa mtu mzima, hawezi tena kufanya lile jambo. Kwa hiyo ni miujiza tu amezaliwa. Mmeelewa sasa? Hawa wote watoto wamezaliwa kwa miujiza, si kwa ile sababu tunaoijua sisi. Sijui tumefahamiana. Walmubashira bihi huwa Ishaqu alayhi salam, na hapa alobashiriwa kuzaliwa ni Ishaqa. Faaujasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim. Na alipoona hawali aliingiwa na wasiwasi, akawaogopa. Hapo akamwambia la takhaf, usiogope, sisi ni wajumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabasharuhu, na wakampa bishara kwamba mkewe Sara atamzalia mtoto atakayekuwa miongoni mwa watu wanaomjua Allah na kuijua dini yake, naye ni Ishaqa, amani mshukie. Tumsaleni Mtume. Leo sisi watoto wetu hatuwasomeshe dini. Mnajua mkiwasomesha dini watoto wenu hampati kitu. Yoyote anaosoma dini anakuwa hana maana, anakuwa maskini, anakuwa fukara, hawezi kukusaidia na chochote, kwa sababu kasoma nini? Kasoma dini. Lakini na mimi nikwambieni, usimsomeshe mwanao dini ili ufanikiwe wewe katika dunia. Mwanao ukimsomesha dini atakukumbuka baada ya kufa kwako, ambao huku duniani hakikunufaishi chochote. Baada ya kuondoka atasema Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanhu fil janna. Ya Rabbi, yule mzee alokufa kule na kuomba msamehe kosa lake kadhaa wa kadhaa wa kadhaa. Niambie, kupata dunia na kupata akhera bora nini? Maana kule duniani wewe mwanao awe hana, lakini wewe mwenyewe una mikono na macho utapata, una ndugu na marafiki, ndivyo sivyo? Lakini kaburini nani atakusaidia? Ndio Mtume anasema idha mata al-insan, mwanadamu anapokufa basi kuna vitu viwili vitatu ndio vinaobakia. Mmoja akataja kijana mwema ambaye atakuwa anamuombea. Leo sisi watoto wetu hawatukumbuki tuko hai, watatukumbuka baada ya vifo. Chunguzeni mtajua. Sijui tumeelewana? Sasa hii Qur'ani ninapoeleza, maana yake naeleza maisha ya uhalisia. Na dini sio rahisi kama mnavyofikiria. Mimi mdogo nimetupwa na wazazi wangu, nimeenda kusoma na umri sijui miaka 8 huko, nikaekwa napigwa na walimu na hifadhi Qur'ani saa 8 ya usiku. Tulikuwa tuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anaitwa Wali Muhindi, huyu alikuwa ndo anatuhifadhisha Qur'ani, alikuwa akituchapa, tulikuwa tunamuita mzee, sehemu moja inaitwa Kikambala. Basi ulikuwa saa nyingine unaamka saa 8 umechoka, unasoma Qur'ani tahfidhi, unapigwa, unawekwa maji ya moto, saa nyingine yaani unateseka. Lakini tulikuwa hatujui wakati ule nini. Basi tukaenda kusoma katika masala ya ilmu, tukawa masomo tunaambiwa tuhifadhi hadithi za Bwana Mtume. Kumbe mtu akihifadhi hadithi za Bwana Mtume 40 haendi motoni, na wazazi wake watavishwa makoje siku ya Kiyama. Leo sisi mnayajua haya. Sasa mpaka najiuliza kwa nini hizi shida zote wazee wamenipatia mimi, kumbe walikuwa wanataka kunifanya binadamu kamili. Leo wewe mwanao unamwona kama jicho, subiri basi, siku ya Kiyama atakuwa atakujadili wewe, kwa sababu wewe ndo masuhulia makubwa. Sijui tumeelewana? Watu wacha wateseke kwa siku chache, wacha waumie. Hakuna elimu iliyokuwa rahisi. Uko shuleni hakuna urahisi. Sijui tumeelewana?
Ndo katika dini vile vile hakuna urahisi. Ukitaka urahisi huwezi kufanikiwa. Mfalme alimchukua mwanawe akampeleka kwa shekhe asome. Alipofika yule shekhe akawa anamchapa, anamsumbua, mara akalime, mara hivi. Mfalme akamshinda, akamwambia, mwanangu bwana usimpige, mwanangu usimlimishe hivi, nitamleta mtu akikosea mwanangu tamchapa huyo mtumwa. Tumsalieni Mtume. Basi akapelekwa mtumwa kijana wa kiume, ikawa yule mtoto akikosea huyu mtumwa anapigwa pa Qur'ani, anapigwa mpaka maskini miaka mitatu imemaliza masomo. Wanarudi, yule mtoto wa mfalme hana kimoja, hajui chochote. Basi yule mtumwa yeye akaonekana anasoma Qur'ani iliyokuwa imenyooka iko vizuri na tafsiri na kila kitu. Mfalme akaanza kumpenda yule mtumwa. Mashallah, wewe umejuaje? Anasema kwani mimi sina akili nipigwe bure? Pale anapokosea mwanao mimi ndo nahifadhi.
Allahumma salli ala Swalieni Mtume.
Msifanye mchezo Sheikh.
Allah.
Na leo imetolewa sheria, sijui watoto wasipigwe wakisoma Qur'ani, watapigwa. Qur'ani lazima mtoto achapwe, Qur'ani lazima mtoto apigwe, ndo Qur'ani itakaa sawa sawa. Kwa sababu mtume mwenyewe Qur'ani hiyo aliipatia tabu Sheikh. Wapi tunaelekea?
Allahumma salli ala
Faaqbalat imra'atuhu fi sarratin fasakkat wajhaha wa qalat ajuzun aqim. Baada ya kupewa bishara, basi aliposikia mke wa Ibrahim maneno ya bishara hayo ya malaika, alielekea upande wao na huku anapiga ukelele, anapiga ukelele. Huyu mwanamke alikuwa anaitwa Sara. Huyu ndo mwanamke wa pili mzuri, beautiful, baada ya kuumbwa Hawa ni huyu Sara, mwanamke wa pili kwa uzuri. Huyu Sara ndo alikuwa naye Sayyidina Ibrahim. Akapiga ukelele, akapiga uso wake, si tumeelewana? Fasakkat wajhaha, akawa anajipiga usoni na huku akilionea jambo hili la ajabu. Waqalat ajuzun aqim, akasema vipi nitazaa na mimi ni tasa? Tumseleni Mtume. Hapa kuna sababu. Anasema yule mtoto wa kike Sayyidatuna Sara, mke wa Sayyidina Ibrahim, falamma sami'at imra'atuhu albishara, aliposikia kuwa yeye atapata nini, akiangalia mumewe kwanza ni mzee miaka 80, kisha yeye toka huko alikuwa na ugonjwa wa ugumba, tasa, hazai, kisha kishazeeka, hivi vitu vitakusanyika vipi? Sijui mmeelewa sasa? Mmeelewa kama huyu mtoto alizaliwa kwa maajabu? Kipofu mtu haoni, kisha mwambie akwambie hii itakuwa rangi nyekundu na aipatie rangi nyekundu, wewe huoni maajabu? Ndo hii. Aqbalat tasihu min alfarh, akawa anamsogelea mumewe akipiga ukelele kwa furaha, anakwenda kule kwa malaika kwa furaha. Falatamat wajhaha, na akawa anajipiga usoni mwake. Waqalat mutaajiba, akasema kwa kuona ajabu, atalidu ajuz, kikongwe kinazaa, kizere kinazaa. Wa hiya fi aslin aqim, haina neno kuwa kizere kinazaa, lakini asili yake si mwenye kubeba ujauzito. Tumsalini Mtume. Qalu kadhaliki qala rabbuki innahu huwal hakimun alim. Mmeona Bi Maryam alivyoambiwa, wewe unatakiwa upate mtoto, akasema mimi nitazaaje na sijawahi kuguswa na mtu yeyote. Na leo mwanamke anazungumza lile lile. Angalia Qur'an. Sheikh, tumsaleni Mtume bwana. Qala laha almalaika, malaika wakasema kumjibu, ma akhbarnaki bihi qalahu rabbuki, hayo tulikwambia sisi, sio sisi wasemaji, Allah alokuumba wewe na mumeo na hicho utakachokizaa ndio alosema maneno hayo. Wama qalahu la rada la, na alolisema yeye lazima litatokea tu. Innahu alhakimu fi khalqihi wa takdiri, hakika yeye na hikma katika mambo yake yote na katika kukadiria kwake. Bikhalqihi wa ma yuslih lahum, na anajua kile bora kwa waja wake. Kumbe hapa ndo kilikuwa kinazaliwa hichi kizazi leo kinatesa ulimwengu mzima. Kizazi gani? Cha Mayahudi. Hapa ndo asili ya kuzaliwa nani? Mayahudi. Mayahudi walitoka kwa Ishaqa. Mayahudi, kwa sababu Ibrahim alizaa watoto wawili, mmoja alikuwa anaitwa nani?
Ismail na mwingine alikuwa anaitwa nani? Ishaq. Huyu Ishaqa yeye ndo amezaa hichi kizazi cha Banu Israili, Jews. Sijui tumeelewana? Kisha na Ishaqa akazaa watoto wawili, mmoja Yaqub na mwingine anaitwa Aisa. Aisa ndo amezaa kizazi cha watu wa Turuki huko kwenda juu huko sehemu za juu, na zile kabila nyingine siwataji, lakini wako huko, wale ambao wengi wanafananishwa na Yaajuj wa Maajuj. Na huyu Yaqub ndo akazaa watoto 12, kina Yusuf, kina Binyamin, kina Yahudha, kina Lawi, kina Rubin na wengineo. Ndo kizazi kikaja mpaka kwa kina Sayyidina Musa, kikaja mpaka kwa kina Sayyidina Isa. Tumsalie Mtume. Sasa hapa ndipo ilipokuja bishara. Qala fama khatubukum, aya 31. Qala fama khatubukum ayyuhal mursalun. Sasa hapa Ibrahim akawa na wasiwasi, hawa kama malaika wamekuja. Malaika hawashuki kwenye ardhi isipokuwa kuleta kheri au kuangamiza. Kheri tayari washaniletea, lakini kuangamiza wanakwenda kumwangamiza nani? Na ndio maana unaposikia jogoo amewika ujue kuna malaika wameshuka hapo. Naam, alfajiri si mnasikia jogoo koko iko, malaika wameshuka kuja kuandika watu waliosali sala alfajiri msikitini, tena kwa jamaa. Ukisali kwako we humo hujaandikwa shekhe, na yoyote anayoswali kwake kwanza analipwa daraja moja. Mtume alisema hasa, mi launge kwa asiogopiwa wanawake na watoto, ningechoma nyumba zote wanaume wanaosali nyumbani kwao. Swala mwanaume si kwake, swala mwanaume msikitini imewekwa. Mwanaume hasali nyumbani illa bidharura kubwa. Maana hata sahaba, kisha unamsikia mtu kwenye mawaidha na kwa mkali sana, kisha swala alfajiri husali saa 2. Shekhe mkubwa huyo haswali kwa jamaa. We shekhe wa vipi ulikuwa huna swala ya jamaa? We si shekhe, we ni shekhe shehena. Hata mkikasirika ndio hivyo hivyo, kwa sababu inna salata kanat ala almu'minina kitaban maukuta, imewekewa wakati maalumu. Shehe wewe kila siku hukosa swala za jamaa, we shehe wa vipi? Shehe wa ukakika hakosi jamaa. Ma adhana muadhinun illa wa huwa fil masjid, hadhini mwenye kuadhini isipokuwa adhana inamkuta msikitini. Huyu ndo shekhe. Mwingine, mimi niko mapumziko. Hakuna mapumziko kwa shekhe, hakuna mapumziko kwa mwanaume. Mwingine anambia shekhe, twende ukasali, mwambie shekhe, bwana mimi siko sawa, siko safi. Mwanaume mzima anatupa wasiwasi. Si tumeelewana eh? Kwa hiyo sasa mtu anatakiwa asali msikitini, tena asali kwa jamaa, huyo sawa. Na mtu asosali kwa jamaa, jamaa ukipata unapata daraja ya 27, 27. Ukiswali peke yako unapata jamaa daraja moja. Hata ukisali msikitini madamu umekosa jamaa, hamuoni hasara. Mimi nimemwona mtu nilikuwa naishi naye nje huko, kwa sababu ilikuwa tabu, magari mafoleni. Akirudi kazini anakuja anasimama, usalli fardha salati adh-dhuhri al-asri al-maghribi al-isha, Allah akbar, anazitandika zote, anakusanya kwa upande mmoja. Sheikh, sio mchezo hapa. Nyinyi hapa sehemu kwetu hapa hamna jamu, lakini huko sisi tulipokuwa kuna foleni ile kali, unakuta mtu alasiri bado yuko kwenye foleni, magharibi mpaka ishai, basi akija anazikusanya zote anapiga pamoja. Sasa hakuna swala kama hiyo. Asili ya swala kwa jamaa ilikuwa ukija mtume ukimkuta kisha swali, basi mfano mtume uko rakaa pili, wewe unasali mbili kwanza, kisha unaendelea zile. Lakini baadaye mmoja wa sahaba akaja, yeye alipomwona mtume akaendelea zile zile, aliswali mbili akasali naye, kisha akainuka. Mtume akasema huo utaratibu wa iko fulani ndo sawa ambao unafanyika sasa hivi. Jamaa ni kitu bora, na hakuna swala bora kama swala alfajiri, na hakuna jamaa bora kama jamaa la asiri. Sharti lifahamike, hakuna swala bora kama swala.
Na hakuna jamaa bora kama jamaa. Manake ukikosa swala alfajiri unahesabiwa wewe siku nzima hujaswali, na ukikosa alasiri unahesabiwa hujasali. Maana malaika wanakuja kushuhudia, wanabadilishana alasiri na alfajiri. Basi si mazungumzo yetu, lakini sasa wacha tuendelee mbele. Qala Ibrahim alayhi salam lilmalaika ma sha'nukum, Sayyidina Ibrahim akaambia mna jambo gani? Wa malladhi taksiduna, mnakwenda mnamkusudia nani nyinyi na nyinyi mnakuja na adhabu? Qalu inna ursilna ila qaumin mujrimin. Akasema malaika wakamjibu jawaban lahu, kumjibu Ibrahim, inna ba'athana Allah, hakika sisi Allah katutuma, ila qaumin, kwa watu, mujirimina, watenda dhambi, yartakibuna qabaiha dhunubu, wanatenda dhambi zile chafu zaidi. Unajua dhambi chafu zaidi ndio hizo basi, ndio tumetumwa. Na wanaotenda dhambi hizo ni ndugu yake Sayyidina Ibrahim, alikuwa anaitwa Luti. Sayyidina Luti na Ibrahim ni baba mkubwa na mdogo. Watu wote Ibrahimu walikataa kumwamini, faamana lahu Lut, lakini Sayyidina Luti alimkubali nani? Ibrahim. Baada ya kumkubali sasa, Allah akagawanya utume, ukawa kwa Ibrahimu upande wake na ukawa utume kwa nani? Kwa Luti. Sasa hiyo kaumu yake ndio walikuwa wanafanya hiyo mambo ya ajabu. Allah tukinge sisi na familia zetu. He. Linursila alaihim hijaratan min tin, linabatha alaihim, tumetumwa tuwapeleke hijaratin min tinin mutasallib, tukawapige mawe ya udongo ya motoni, ili tuangamize ya watu kwa mawe ya udongo uliokuwa mkavu kama mawe. Tena udongo huo umechukuliwa motoni, wanapigwa vichwani, kila mtu imeandikwa jina lake. Na dakika zetu zimebakia chache, takriban dakika 5 tumalize. Basi anasema musawamatan inda rabbika lilmusrifin, uliotiwa alama kutoka kwa Mola wako ya hawa waliokiuka mpaka katika uchafu na uasi. Kwa hiyo kila mmoja anaenda kupewa adhabu, ana jina lake pale. Basi Ibrahim kidogo akakosa raha, akasema inna fiha Luta, nyie mnaenda kufanya mambo hayo, malaika huko kuna ndugu yangu tutamwangamiza naye. Wakasema nahnu na'lam biman fiha, sisi tunamjua alikuwa huko, kwa hiyo usishughulike, alikuwa mwema ndio tutakayemuokoa. Na hapa maana yake mwema anaokusudiwa na ukolewa ni yule mwenye kufanya kazi ya da'wa na kulingania. Kila siku adhabu inakuja kwa yule mtu ambaye anaifanya kazi ya dini. Kazi ya dini sio lazima msikitini au kukaa kiririni. Kazi ya dini hata ukiwa mtaani, kazi ya dini hata ukiwa ofisini kwako, lingania watu Uislamu, Sheikh. Ukiwa yuko Muislamu lakini anafanya maasi, amlinganie kuleta toba. Sijui tumeelewana? Kaa kama pengine huna kazi, huna bazi, huko tu mtaani, basi kaa na familia yako, waambie mambo ya kheri. Muhusie kijana wako jambo la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mkeo, masista zako. Hii ndio itakufanya wewe usalimike. Leo sisi tunaadhibika kwa sababu hatufanyi kazi ya dini, tumeacha kazi ya dawa. Leo sisi ndio tunafanyiwa dawa. Leo hamwangalii Wakristo wanaweka mpaka yale maspika barabarani, wanamtangaza Yesu, ndivyo sivyo? Ukipanda basi wao ndo wa mwanzo wanasimama wanaomba, ndivyo sivyo? Ukienda mahospitalini wao ndo wamejaa, wanapeleka na zawadi. Hawa wote hawana dini ya haki, lakini angalia kile ambacho wanachokifanyia juhudi. Sisi Waislamu maktufu liyadai, tumetosheka na swala zetu na kila kitu. Shekhe, kama unakuja kuswali humwambii mtu kuhusu swala, utaenda kuulizwa siku ya Kiyama.
Allahumma salli ala Muhammad.
Usitosheke, uwe na fikra kubwa, fikra pana. Vipi Uislamu unaweza ukafika katika vijiji? Vipi Uislamu unaweza ukaingia kwa mtu ambaye sio Muislamu? Mtu ukimwona anakosea, anasema kauli ambayo ya kutisha mbaya, mwelekeze Uislamu, mwelekeze la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na wala hawahitaji aya nyingi, ndugu zangu Waislamu. Sijui tumefahamiana? Kwani hivi nyinyi mlokaa hapa msikitini hamna kazi za kufanya?
Mnazo. Na mimi nilokuwa hapa sina jambo la kufanya, lakini huu ni wajibu wetu. Mimi nafanya dawa na nyinyi mnafanya dawa, ndo tuko hapa msikitini. Si kama nyinyi hamyajui hayo ninayosema, nyote mnayajua, tengine zaidi ya mimi. Lakini kwa sababu tusiwe kama Banu Israil, kanu la yatanahawna an munkarin faaluhu, walikuwa hawakatazani kuhusu mabaya wanaoyafanya. Atajijua mwenyewe, si ndo sasa tumechukua sisi hiyo kauli, kila mmoja na kaburi lake. Mimi nimechoka kusema, mimi watanizungumza vibaya, watanionaje? Mfikishie ndugu yangu, mzee wangu, mfikishie habibi alghali ya qurrata aini, utaenda kuulizwa. Wakati mmoja aliamrishwa Jibril aende akazamishe watu kijiji cha watu wanatenda madhambi. Alipokwenda akakuta nyumba moja, mji mzima ina nuru peke yake. Akarudi akasema, Rabbi, nitawaangamiza vipi ardhi ile na kuna nyumba mcha Mungu, wali analeta tasbihi, asoma Qur'ani, madua na kila kitu. Allah akamwambia, huyo ndo muangamize mwanzo, maana yeye alikuwa anajifanyia ibada, hawakumbushi wenziwe. Ndo mwanzo akaenda kuangamizwa, kisha baadaye siku ya kiyama ndo hisabu. Hebu angalia ubaya wa kuwa sisi hatuwezi kuamrishana. Leo sisi tunaamrishana mema. Leo mawaidha hata ya misikitini watu ni kutukanana tu. Huyu mtu wa bid'a, huyu mtu wa shirki, huyu sio salafi swaleh, sijui huyu kadha, watu wanatukanana tu. Huyu anasoma barazanje, barazanje kitabu hicho cha shirki, huyu yeye anahusu nini yote haya?
Allahumma salli.
Wewe lingania, sema la ilaha illa Allah tuflihu. Haya mengine yawache, kila mmoja na hisabu yake. Huyo alokiweka hicho kitabu ataenda kuulizwa yeye, hutoulizwa wewe. Sasa kumuingilia mtu kesha kufa ya nini yote? Sisi tudili na watu walokuwa hai, tusidili na watu walo nini? Hata Qur'ani inasema tilka ummatun qad khalat, huo ni umma ushapita. Lana ma kasabna, sisi tuna yetu na wao wana nini? Wana yao. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, hatutaulizwa watu walomuua Sayyidina Hussein, tukaulizwa sisi kweli? Watu walomuua Imam Ali tutaenda kuulizwa sisi? Watu walomuua sijui fulani tutaulizwa sisi? Hatuulizwi. Kwa nini sisi tunaingia kuzungumza vitu vya watu waliopita nyuma leo mpaka tunagombana sisi kwa sisi? Sheikh, akili. Usikae ukagoma hata kuzungumza mambo yalopita wazee wako nyuma, wewe haifai. Zungumza sisi tulokuwa sasa. Sijui baba aligombana na fulani, sijui mama aligombana na fulani, sijui fulani alikuwa hii. Katika Uislamu haiko. Shughulika na sisi, ndio ndugu zangu. Na mimi nitasimama hapa, Allah akitujalia tutakuja kuendelea katika darsa inayokuja. Fa akhrajna man kana fiha minal mu'minin, tukamtoa kila aliyekuwa kwenye mji wa watu wa Luti katika watu walioamini. Allah akawaokoa Sayyidina Luti, akampa direction, akamwambia Luti, wewe na hapa. Malaika walitoka walienda kwa Sayyidina Luti kama watu vijana wazuri. Walipofika, mke wa Sayyidina Luti akawaona, ala, kuna wageni. Akatoka mkewe alikuwa naye yamaluna alfahisha, anafanya uchafu. Saa nyingine unaweza ukawa mwema lakini mkewe akawa mchafu, au mume akawa yaani mambo mtoto. Basi mwanamke akatoka akaenda kuwaita wanaume, njooni, wakapanga bunge, akasema kuna pisi kali zimekuja za kiume leo.
Shehe, samahani kidogo, mke wa Nabii Lutu na yeye alikuwa anafanya.
Naam. Naam, yeye ndo alikuwa mtoa habari direction. So kwa alikuwa akifanya ile, yeye alikuwa anatoa direction, yani yeye ndo alikuwa na mtandao.
Naam, naam,
Kikiingia kitu yeye ndo mtoaji nini? Habari. Sijui tumeelewana eh? Basi akatoka, wale jamaa wakajipanga wakaizunguka nyumba Sayyidina Lut. Kuizunguka na mkeo yuko, fungua fungua. Sayyidina Lut akabana mlango, yuko na banati wake, watoto wake wa kike ndani. Fungua. Sayyidina Lut akaanza kulia, jamani wageni wangu. Hajajua naye kama ni malaika. Sayyidina Lut, jamaa wanataka kuvunja. Sayyidina Lut akasema, jamani, haula ibanati hunna atharu lakum, chukueni watoto wa kike, hao ndio tohara kwenu, muwaoe, si kuwafanyia yale mambo, kuwaoa ndoa ya halali. Wakasema innaka lata'lamu ma nuridi, sisi hatuwataki hao, wewe unajua tunataka nini, pomporaida bana. Sayyidina Lut akasikia uchungu na akakasirika, akasema lau ningekuwa nina nguvu au rukni shadid au nina nguzo ya kuweza kutegemea, hawa leo mimi ningewapiga. Malaika waliambiwa wasiangamize mpaka wasikie kauli ya Luti kuwa kashindwa, naomba msaada. Ndio hii pale pale akaambia, kama wewe unataka msaada, sisi malaika. Jibrili akafungua mbawa zake. Jibrili akatoka nje, Wa mwanzo kuwapiga, akawapiga mbawa usoni wale wanaume wote waliozunguka, wakawa hawaoni mtu uoni, si uondoke, wakawa papasa hivyo hivyo, hata hatuoni, lakini mtatoka humo. Hebu angalia watu waliolaaniwa hivyo. Fama wajadna fiha ghaira baitin min almuslimin, hatukupata kwenye mji huo isipokuwa nyumba moja tu ya Waislamu, nayo ni nyumba ya Luti, amani mshukie, peke yake. Dawa yote aliifanya miaka yote, kapata nyumba moja, ni nyumba yake, tena ni nusu nyumba. Mkewe hajamwamini, bali watoto wake wasichana tu wawili. Leo mtu anakuwa shekhe, anasema mimi nafanya dawa, watu wanielewi, hanifahamu. Hajafahamika mtume, utafahamika wewe? Vumilia shekhe, fanya kazi ya Mungu. Binadamu haachi kusema, toka siku alioumbwa wanasema mpaka kiama kitasimama, bado anasema tu. Luti mkewe hajamwamini. Sasa wewe, sisi leo angalia msikitini kumejaa na utulivu, tushukuru, tuseme alhamdulillah. Basi hapa ndo nitasimama. Sayyidina Luti akaambiwa ondoka alfajiri, na wakati anaondoka na mtoto wake wawili wale, mkewe akasema haya twendeni pamoja na mimi. Sayyidina Luti kishaambiwa huyu mkewe anaangamizwa, lakini ananafuata. Akasema hii zama tutaangamizwa pamoja. Kumbe kuna majina recording kule. Basi Allah anasema fa amtarna hijaratan min sijilin mamdud, ikawa imechukuliwa yale mawe ya motoni yale, ikawa inapigwa. Sasa ardhi halia hasafilaha, kwanza Jibril na malaika wale wakaishika ile ardhi ya Sodom, wakaishika chini, la ilaha illa Allah, wakaishika chini, kisha wakaenda juu wakaigeuza, halia hasafilaha, chini juu, juu chini. Sauti za jogoo zilisikikana zinalia, maskini na ng'ombe na kondoo, kwa kosa binadamu. Mkewe sasa wakati anakwenda alisikia baada watu kugeuzwa hivi wakilia, na yeye akageuka, na aliambiwa asigeuke, kugeuka pale pale akageuka jiwe, akapigwa kile kijiwe, kwa adhabu ishafika. Kwa hiyo hii aya tutakuwa tumekoma hapa, tukijaliwa inshallah, inkana lil umri bakia, tutakuja kuendelea katika darsa na ukuja. Mnisame wazee wangu, mimi sijui lolote, nikome nishike adabu yangu bwana, napokosea mniweke sawa. Sijui tumeelewana eh? Na kila siku nasema sijui chochote, sisi ni vipofu, na nyinyi mlokaa mbele hapa mnajua zaidi kuliko mimi, lakini heshima, mkiangalia bado umri wangu mdogo, mloka hapa ni wazee, basi mpaka naona aibu. Basi mimi naomba tumnisame na mniombee dua, Mwenyezi Mungu atudumishe, tuifanye kazi, tuhitimitiane salama inshallah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika latif. Allahumma arzuqna juhda sayyidina Muhammad sallallahu Allahumma arzuqna mahabbata sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna min ibadika almuttaqin almukhlasin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waj'al akhiru kalamina min ad-dunya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.